Naona Mungu sasa shamfunika, ndio maana yuko tayari kuyazungumzia haya wazi wazi kimasomaso. Lakini hebu tupate, manake kuna mawili matatu ningependa yajitokeze kutoka kwa mdomo wake kabla ya kuchachawiza kutoka kwa washiriki wetu. Boss, pengine utuambie tu pale katika kisa chako. Asante kwanza kwa kushiriki. Na umeruka pale kidogo tukasonga mbele kwa ajili ya muda ili kupata mwisho ilikuwaje, lakini ulitoa child support ama malezi haya ya mtoto kwa miaka mingapi na ilikuwa ni shilingi ngapi kwa mwezi ambazo ulikuwa unatuma kwa huyu mwanamke?
Mwanzo haikukuwa, sikuwa natuma kwa mwezi. Mwanzo alikuwa ananipigia kila wakati, wakati mwingine after one day, after 2 days. Unajua wasichana wakiwa na mimba kidogo wanatumia za sana. So the reason why nilianza kutuma every month, nilianza kutuma every month after amepatia ameshazaa, alafu akanitishia pale akaniambia, oh, hayuko kwa hali nzuri, hawana pesa na naona ni kama atafanya umalaya. So akaniambia nisipotuma ataambia mtoto akiwa mkubwa that oh, baba yake hakutuma pesa, so that's why akaanza umalaya. So ilikuwa ni kama tisho pale. So for me nikaona it's not a good idea, so nikamwambia waende watafute nyumba, nitakuwa natuma pesa ya chakula na pesa ya kulipa nyumba. Ndio.
Ikaenda vile kwa miaka mingapi kaka kabla kuja kugundua sasa
Miaka 2 hiyo ilikuwa imeenda kwa miaka 2. That is after random, after hizo marandom zilikuwa mingi kushinda hiyo ya kulipa,
ulilipa kushinda hiyo miaka 2? Kwa hivyo unaona kaka, ulipoteza kiasi gani labda cha fedha ambacho kama asingekuwa zaidi ya miaka 3 ya kulea mtoto ambaye si wako, ungekuwa umefanya vitu gani na hiyo pesa?
Ilikuwa pesa mingi. Unajua huwezi, when it comes to family ama ku mambo ya watoto, auwekangi record, usemangi oh, leo nimemtumia pesa fulani ile, na hata estimation imepita zaidi ya half a million though. Imepita zaidi ya half a million, ndio. So manake alikuwa anaitisha random sana, so akiitisha random mimi natuma, manake saa zingine anapiga, namwambia sina, anasema oh, usipotuma ndaenda kwa sijui mpasho, sijui ndaenda kwa ghafla nini hizo hizo wao watu wa blogger wametumika sana ndio.
Vitisho. Aha. Naam, safi. Shikilia hapo hapo, utakuja kuangalia zaidi sheria inasemaje, kama bado uko na haki labda ya kufuatilia. Wakili wetu Rosa atakuwa anatujuza labda kukutoa taka masikioni, lakini kabla ya hapo, Kadzo, mzigo huo nishakuangushia kwenye jamvi, wasemaje?
Oh.
Unahisi hisia zako ni zipi kutokana na kisa cha Boss-MoG?
Asante tena kwa Jumamosi nyingine, lakini nataka kumwambia Emoji, vitu vingi sana vinatokea kwa vijana na vingi sana si ati ni kurogwa wala kuchanganyikiwa, nkujitakia. Wewe utafanyaje mapenzi na msichana baada ya wiki akwambie tayari hanyeshi? Emoji, hata kama ha? Tena na wewe ukakubali haswa. Msichana akikwambia hanyeshi, basi ujue huyu alifanya mapenzi mwezi uliopita. Sasa huu umeingia hajapata mafanikio. Na wewe nao ukaogopa kutajwa, unasema pesa zikafanya kazi. Sasa pesa hizo zimefanya kazi na zimekuadhiri. Na kisa hiki si cha huyu mmoja, visa ni vingi sana. Lakini nataka kukuambia, kabla hujaogelea maji yasikize kwanza hata mvumo wake. Na pia kuna vitu vingine mnasema naeka nyumba yangu kubwa, naweza fanya studio, naweza, lakini kuna nyingine zinaleta temptation. Kama hapo sasa ulikuwa wewe peke yako, akaja yeye, haniambie.
Kwa hivyo wasiweke studio nyumbani.
Kuna vitu ndio maana hata katika huduma tu ya kimungu usikubali mchungaji aende peke yake kwa mshirika mwanamke huyo wa miaka 35. Ati mchungaji ameenda amemwombea, manake anaota ndoto mbaya mbaya. We niambie hapo kuna maombi? Niambie tu hilo sawa. Sasa ndio maana vitu ambavyo haviendi na mwelekeo tuviepuke.
Ndoto zinakuja kutimia, ndoto zinakuwa ukweli sasa.
Ehe. Mchungaji atasema hichi kitanda lazima nikitakase, ukilala ulale vizuri, usiote tena ndoto mbaya. Sasa iwatakasa pamoja na nini kila kitu. Alafu muondoka ati mchungaji, tulianzaje mpaka yakafikia hapo lofti? Huyu msichana alirudije pale nyuma hata alisahau kitu? We mwenye nyumba hukukitafuta emoji, ukamwambia tukutane town, ama we pia ulikuwa wataka kulegeza kiuno? Babu, niambie ukweli. Niambie ukweli babu.
Sasa mambo hayo hati half a million na bado ungeenda mpaka milioni. Hivi wewe mwimbaji mzima tishiwa na vipasho vya vipasho, hati kuna vipasho, kuna nini?
Emoji ya tabasamu tu.
Ha? Emoji jamani, tena tafadhali ungenipa mimi hizo pesa zako nikuwekee.
Sikukuwa nataka
Aya, tosha Kadzo, tosha Kadzo, tosha. Tutakuja kwako zaidi, maanake umeanza kumpapura huyu mjukuu wako, badala ya kumpa ushauri wewe unampapura Kadzo.
Tamrudia baadaye.
Utamrudia baadaye. Wacha tusikie Evelyn. Evelyn, una hisia gani kutokana na kisa hiki kama mwana saikolojia? Kadzo ameanza mambo yake hapo, acha tumzuie kidogo.
Sawa, asante sana kwa hii fursa. Kwa hii maneno yenye inaendelea, tuseme kwa kisa chetu leo, mimi naweza sema mambo ya mtoto hatuwezi kumlaumu MOG peke yake na hatuwezi kulaumu huyu msichana, wote wako na hatia kwa sababu wao wawili wanafaa kusaidiana responsibility. Walikuwa wanafaa kusaidiana to be better people, lakini wote ni kama walikuwa na haraka, kwa sababu hata MOG yeye mwenyewe nafikiri hata shuleni alisoma biology. Hii maswali yenye unalegeza unasema hii ni ya kipuzi, sitauliza wiki moja unless MOG mwenyewe hajajua ni wiki moja ama ilikuwa wiki mbili ama ilikuwa mwezi mmoja. Hilo ni jambo moja yeye mwenyewe ataweka wazi ndio tufahamu, kwa sababu hata kibiolojia huwezi kuja wiki moja, siwezi nikajua, siwezi kuwa na feeling yeyote ati nimemiss my period, sijui nimefanya nini baada ya wiki moja, hiyo haiwezekani. Na mi ukiniuliza wote wawili, hata kama vile anasema ati amepoteza pesa zake hizo za kusupport mtoto si wake, hajafanya DNA ndiye afaulu, ndiye apate kuona mtoto si wake cha ukweli, kwa sababu mara nyingi wanawake wakiona mtoto labda ni wako, umelegea kifedha, ni kama umwangalii vizuri. Unajua wanawake tuko sharp, unaangalia hivi unasema wacha nipite na huyu mwingine, wacha niambie mwingine kwa sababu ako tayari kunifanya hata niwe bibi. Huyu mwingine ni kama hana hiyo fursa yangu. So kwa hivyo huwezi kusema sasa hivi vile alikuambia kwa mdomo, unless ni DNA yenyewe ilikuhakikishia ya kwamba mtoto si wako na mtoto hana hatia. Hiyo pesa yenye ulitumia mtoto ni malaika, kwa sababu akupiga application ati anataka aje kwa hii dunia kupitia wewe ama kupitia mwingine. Na sisi vile tunaweza sema hawa wanaume wanashindwa wakisema wamewekelewa mtoto si wake, mtoto si nani. Mbona usiwe careful wewe mwenyewe? Na mbona watu wanaogopa mtoto? Sababu kama ni mimba ni mtoto utazaa. Kuna mambo mengine mengi yale yatakudhuru kwa sababu yatakupatia emotional imbalance, kwa sababu ile emotion tu mtoto mwenye unalea, hata yeye mwenyewe anaweza ibika sana mtoto anapokuwa mkubwa, ati huyu mama yako kukuzaa mwenyewe hata ajui babake ni mgani.
Aha. Naam.
Hiyo ni maneno.
Evelyn. Naam, Evelyn, shikilia hapo hapo manake umepanua vitu zaidi na umenitia hofu hata mimi kwamba labda huenda huu mtoto bado MOG anahitajika pengine kufanya DNA ndo hakikishe kweli, lakini
Yes, nani amemwambia mtoto si wake? Mdomo tu, mdomo sio DNA.
aha, haya hapo hapo. Wacha tusikie kutoka kwa wakili. Hisia zako kwanza kutokana na kisa hiki, Bi Rose.
Okay, asante sana Makambo. Nimesikiza kwa makini kisa hichi cha MOG na ile ambacho inatokea ni kwamba kulikuwa na uhusiano wake na huyo msichana, kulikuwa na mimba, alifikiria ni mtoto wake, hakutaka kuaibika, hakutaka kusikia kwamba zile vitisho zilimfanya act fast na aanze kulipa. Na katika sheria kuna kitu kinaitwa parental responsibility, na kuna wanaume ambao hata kama haujaoa mwanamke ama hata kama sio mtoto wako, lakini unamchukua na awe na mtoto, lakini wewe ukubali na uendelee kumlipia, inakuwa kwamba wewe pia umepata parental responsibility. For MOG inaonekana kwamba kulikuwa na uhusiano, haukuwa sure kama mtoto ni wako ama mtoto si wako, lakini uliogopa tu vitisho na kadhalika. Kwa hivyo ukakubali kwamba utakuwa ukitoa pesa, na after 2 years inaonekana kwamba ndio unaambiwa pengine amepata mtu mwingine ambaye anaweza kutoa pesa mingi kukushinda, sijui. Saa amesema kwamba amemove na mtoto sio wako. Hivi amesema kitu important, kabla ya kuanza na kukubali, Sheria inakupatia opportunity uhakikishe kwamba mtoto ni wako. And the only way to do that vizuri ni if you're married, huyo mtoto atakuwa ni wenu, hata kama sio wako, hata kama mtoto bibi amecheza nje, kama mko married, the general presumption itakuwa mtoto ni wako. Lakini kama haujaolewa, ni vizuri kwanza upate kujua kama kweli ni mtoto wako au si mtoto wako. And the way to do it, yes?
Na Rose, pengine nikukate kalima kidogo tu katika mazingira yaliyo, kabla boss labda kuchachawiza na kujibu, iwapo boss ana mke mwingine ama ana mchumba anatarajia kuoana, je, huku kulipia malezi ya mtoto kwa hicho kipindi kinaweza kumfanya awe na ithibati ya kwamba mtoto awe wake, aletewe mtoto kwa sababu alimlea miaka ya kwanza?
Hapana. What I want, ile nilikuwa nikitaka kusema ni kwamba within the law pia, kama unalea mtoto na umekubali kwa sababu ulifikiri ni wako, kisha ikue kwamba ni misrepresentation ama ni lies, mtu amesema uongo, unaweza hiyo parental responsibility ambayo ulikuwa umeipata inaweza kukatwa, yeah, inaweza sasa kutolewa kwako na and that's all. Sasa huyu, sababu tu umelipia mtoto na kwamba ulikuwa ukilipa haujui kama ni wako ama sio wako, na ulikuwa umedanganywa kwamba ni wako, unaweza tu kuacha, okay?
Aha.
Na hautakuwa na shida kwa kisheria, sababu haukuwa, ulikuwa umetishwa ama ulikuwa umefanyiwa misrepresentation.
Naam. Naam. Safi. Tutakuja kwako baadaye Rose, utuambie iwapo anaweza kulipwa, kurejeshwa pesa zake iwapo itathibitishwa kwamba kweli hakuwa wake. Lakini kwanza boss, hisia zako kutokana na wachangiaji wangu watatu hawa, unaonaje?
Ndio.
Wamekuweka wazi zaidi paruanja, ujiangalie tena ama unasonga mbele?
I think kuna mambo mengi ambazo hawajajua kwa sababu hata hiyo interview kuna vitu ambavyo zimekuwa omitted.
Naam.
One of the things zenye hawajui ama katika ile video hawajaisikia ni ya kwamba first of all sikukuwa na uhusiano wa kina mapenzi na huyu msichana. We were not dating, hatukuwa tuna date. Ilikuwa ni msichana ambaye alikuwa ananiwinda, akanipata mimi nikiwa naanza studio, na nilianza studio ikiwa kwa nyumba. Most producers even today studio zao ziko kwa nyumba. Ukiongea kuhusu Teddy B, ukiongea kuhusu Jackie B, ukiongea kuhusu Yo Alex, hawa maproducer wote, sitakudanganya, wote studio ziko kwa nyumba. So si ati ni kitu ati mimi nilijiwekea kwa nyumba ndo nilikuwa napata nini wasichana wanakuja ama nini.
Mambo ya kazo hayo.
Nilikuwa huyu msichana aliniambia hivi ya kwamba alikuwa university, aliniambia kwamba wanafanya kama documentary ya maproducers na angependa kukuja kunifanyia documentary alafu aende kuni market nayo. So the only way nilimruhusu kukuja ni kwa sababu alimention marketing, unanielewa? So ni mtu ambaye nilikuwa nimemkwepa for like one year, maana yake sikuwa nataka kuwa na uhusiano na yeye. So akawa hiyo siku ambayo alikuja kunirekodi akajisaulisha kitu, sijui sikumbuki ni nini, but baadaye akasema ati ataikujia. Hapo ndio vitu zilifanyika. So after vitu zimefanyika hapa, sikuwahi onana na msichana tena, sikuwa najua mahali anaishi. So hata nikisema kwamba ningetaka kumuinda mahali yako, sijui ningeanzia wapi.
Kwa hivyo boss, kwa hivyo kilikuwa kitendo cha mara moja tu peke yake.
All I know is that hatukuwa na uhusiano wa kimapenzi na huyu.
Aha.
So
No, kwa hivyo sasa kutokana na mwanasheria wetu alivyozungumza, Kadzo naye nyanyako amekuja na yake, kuna Evelyn pale mwanasaikolojia. Unaona kuna nafasi nyingine labda ya kudai kipato chako ama umemwachia Mungu na songa mbele na maisha?
nilicheka hiyo, si nilisema hata kwa interview ya kwamba mimi hata nikimuona leo nacheka, manake namchukua kama con man, alinicon, aliniweza.
Aha. Aha.
Alafu mara ya kwanza aliponiambia mtoto sio wangu, sikuchukulia serious. Nilidhania ana joke tu kunipusha away. Akanipigia the following day akaniambia hata sikuwa nadhania utachukua simu yangu. Nikamuuliza kwa nini? Ati kwa sababu nilikwambia mtoto sio wako. Nikamwambia haya, ulikuwa serious? Akaniambia nilikuwa serious, hata kuna wengine watatu nilikuwa nimewekelea.
Kwa hivyo ulikuwa mtindo wake. Shikilia hapo hapo boss, tutakuwa tunakuja baada ya kuchukua pumziko fupi tujue iwapo atakushauri vipi mwanasheria wetu kuhusiana na labda Kama ungependa fidia ama si wewe, lakini kunao wengine wako katika hali kama yako, inakuwa namna gani? Lakini swali na kukumbusha, nikirudi nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu, manake maji yakifika ya shingo unayavulia uyaoge, ama inakuwa namna gani? Unaogopa kusonga mbele, unarudi nyuma, ama inakuwa vipi? Lakini tayari uko vitani katika haya malezi ya mtoto. Wengi wanapitia hapa, haswa wanaume, lakini wanakufa kimya kimya. Je, unadhani sheria huwalinda vilivyo wanaume wanaotakiwa kutoa pesa za kumlea mtoto ambaye hawaishi naye? Je, mtazamaji, unadhani sheria humlinda mwanaume anayetakiwa kutoa pesa za kumlea mtoto ambaye haishi naye, wazungu wakaita child support? Zungumza nasi at Lofty Matambo at KTN News.